Unaongeleaje miaka 10 ya Diamond ukiwa kama producer wake?
Nikiwa kama mimi naongelea kwa si kitu rahisi mtu katika miaka 10 yote ukawa unafanya vizuri kila siku kila siku, ni kitu kigumu sana. Yaani ni vigumu sana, ni watu wachache huwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo kwanza kabisa mimi naweza nikampongeza Diamond Platnumz kwa kufikisha miaka 10 kwenye game akiwa toka atoke hajawahi kushuka, anafanya vizuri siku hadi siku.
Nyie mmefanya naye kazi. Una miaka mingapi kwa tangu umeanza kufanya kazi na Diamond?
Mimi ni miaka 5, katika miaka yake 10 mimi na miaka 5.
Kwa miaka hiyo 5 uliofanya naye kazi, ni mtu aina gani?
Ni bosi ambaye ni bosi ndio, lakini akiwa na wafanyakazi wake hawi kama bosi. Yeah, yani mnakuwa mna katika mazungumzo kama sio bosi. Yeah, anapenda kushare mawazo na kila mtu na mfanyakazi yoyote. Sio kama ile unakuta bosi ni bosi tu, hata kuongea naye unaogopa, lakini yeye hawi kama bosi anapokuwa kazini. Anakuwa kama mtu wa kawaida. Yeah.
Siku hizi pia tunamwona Stukizi anatiatia mikono kwenye kazi za Wasafi.
Ndio.
Watu wanaweza wakajiuliza Laizer ndo kawekwa pembeni au inakuwaje? Hebu tuweke.
Hapana, hapana, haweki mtu pembeni kwa sababu watu tunashirikiana kazi. Kwa sababu sasa hivi mziki inahitaji ushirikiano ili tuzidi kusonga mbele zaidi. Ukiangalia wenzetu ambao wametutangulia wanashirikiana katika kazi, wa Nigeria wanashirikiana, Ghana, yani sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo na sisi lazima tushirikiane ili tusogeze mziki mbele, kwa sababu nikifanya mimi akafanya mwingine akafanya na mwingine, tukakusanya pamoja tunapata kitu kizuri zaidi.
Miaka 10 umeshasema sio midogo kwa Diamond. Ni kitu gani ambacho unakikumbuka ambacho either kilikufurahisha sana kwa Diamond au kilikuudhi, either ni kutoka kwa mashabiki zake au watu wengine?
Hamna, mimi ambacho kitu kinachoniuzi tu ni kwa sababu unaona anashindanishwa na watu wengine, wakati ukiangalia mwenyewe ukweli unajieleza kwamba huyu ni namba 1 au huyu ni namba ngapi hivyo.
Wewe ulidhani angepaswa kushindanishwa na mtu gani?
Ushindani ni lazima, lakini kwa mimi naona kama mimi nayempa tu namba 1. Yeah.
Kwa level yake ya hapa Tanzania, kwa huko nchi za nje?
Na East Africa nzima, usiseme Tanzania tu, na East Africa nzima. Yeah.
Unawaambia nini mashabiki sasa wa Diamond?
Naambia kwamba hapa tulipo sio kwamba ndo tumefika mwisho, bado safari inaendelea. Kwa hiyo support yao ndo kitu kikubwa.
Subscribe MCL Digital.